Niaje mtazamaji wa Global TV Online, it's another beautiful day kama kawa, tayari siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana hii hapa imefika leo, au sio? Leo ndio ile siku ambapo tunakwenda kumuona mshindi wa Miss Tanzania 2020. I hope uko excited sana kuweza kujua nani ambaye anaondoka na Subaru mpya kabisa ambayo imepaki pale nje, au vipi? Huu ni mwendelezo wa mamiss kuendelea kupatikana, na leo tutaenda kumshuhudia miss mwingine tena akiondoka na gari, lakini ukiachia gari pia anakwenda kubadilisha kabisa maisha yake, au vipi? Mimi naitwa Stewa George, nyuma kamera amesimama mtu mzima Jimmy. Tuendelee kuwa pamoja ndani ya huu usiku ili uweze kujua nini ambacho kitakwenda kuhappen. I hope kila kitu kitakaa fresh na utaenjoy kinoma noma usiku wa leo, na tutajua nani ambaye anakwenda kuibuka mshindi wa Miss Tanzania 2020. Miss kali zote ziko tayari ndani kwa ajili ya mtanange. Mchuano ni mkali sana, na leo tunakwenda kumshuhudia mshindi wa Miss Tanzania 2020. So endelea kujoin na sisi kupitia Global TV Online. Ma exclusive yote unayapata hapa kwenye red carpet. Mimi ni Stewa George, one more time, endelea kuenjoy. Imekuwa ni baraka sana ndani ya Global TV usiku wa leo kukutana na wewe, kwa sababu ni heshima kubwa sana, lakini vile vile tunataka uzungumzie japo kidogo usiku wa leo Miss Tanzania 2020.
Ni usiku wa kipekee, tunaenda kumtafuta mwakilishi, tunaenda kumpata mwakilishi atakayewakilisha Tanzania. Niwapongeze sana waandaaji Miss Tanzania Organization, wamefanya kazi kubwa sana. Mimi kama mwamuzi, kama judge, nimefanya nao mahojiano one to one na washiriki. They are so smart, they are so intelligent. Wana akili kubwa sana na dhamira zao za kushiriki mashindano haya na kusaidia nchi na kuwa mabalozi unaziona kwenye nyuso, unaziona kwenye moyo, unaziona kwenye mipango na mikakati yao. Wakikupa vision zao na mission zao, huwezi kuwa na shaka kama anafaa kuwa mwakilishi. Na ukiwa hotelini umekaa au nyumbani unakunywa chai, tukiwa tunajua kwamba huyu ni balozi kama balozi ambao ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu huyu pia amepita katika mchakato ambao unauona kabisa huyu mtu anataka kwenda kuisimamisha nchi yetu kwenye swala zima la utalii, swala zima la mazingira, swala zima la kuitangaza nchi yetu kwenye mambo mbalimbali, lakini la kusaidia jamii yetu ya Tanzania.
Tukizungumzia kwenye positive zaidi, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi sana zamani, wewe ni kitu gani ambacho umekiona ni cha tofauti kwa mwaka huu, ikiwa wewe ni moja kati ya majaji, lakini vile vile umepata nafasi ya kukaa na walibwende?
Kwanza nia zao za dhati. Wana nia za dhati sana kwenye nchi hii. Wako zaidi ya zawadi, lakini kitu cha pekee ni smart. They are so smart. Wana akili mno. Yaani wanakwenda ku prove wrong watu ambao walikuwa wanayadisi mashindano ya Miss Tanzania kwamba wana akili, they are professionals, lakini wameamua kufanya urembo. Lakini ukiangalia falsafa ya mashindano yenyewe wanakwenda kuideriva kwa vitendo. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na urembo, wao wanaenda kutuonyesha kwenye picha kubwa ya nje. Hicho ni kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona kutoka kwa Miss wetu.
Tukiachana na ushindi tu wa gari, natamani umpe neno yule mshindi ambaye atakwenda kuondoka na taji la Miss Tanzania 2020. Ni kitu gani ambacho unatamani aweze kukifanya?
Dhamana uliopewa ni dhamana ya nchi, dhamana uliopewa ni dhamana ya Watanzania, dhamana uliopewa ni dhamana ya majaji, za watu wenye weledi, watu wenye heshima zao. Ukiangalia aina ya majaji ni watu ambao ni trusted. Kwa hiyo naamini kabisa atalinda heshima zetu sisi kama waamuzi, atalinda heshima za Watanzania, lakini pasi shaka atakwenda kulinda heshima ya nchi na atakuwa mwakilishi bora, atakwenda kuwa kioo cha jamii kama inavyozungumzwa kwamba Miss Tanzania ni mwakilishi wa nchi, ni balozi wa Tanzania kwenye mashindano ya urembo wa dunia.
Mjomba, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Mjomba, mimi niwashukuru sana Global. Global ni familia yangu na sina shaka kabisa kwamba niko sehemu salama na hautakwenda kuedit tofauti na ambayo nimeyasema, kwa sababu ni watu wenye weledi mkubwa sana kwenye media. Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Mtazamaji wa Global TV Online, jinsi ambavyo nimekuambia exclusive ni nyingi sana. Huyu hapo ni mjomba Mpoto kwenye red carpet ya Miss Tanzania 2020. Tuendelee kuwa pamoja kwa sababu exclusive ziko kibao. Nyuma kamera iko Jimmy, mimi naitwa Stewa George.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.